Usiache kuona hadithi hii ya giza na siri, ambapo tamaa na roho hukutana kwa njia isiyotarajiwa. Katika pembe ya mtaa mdogo unaoitwa Kokodi, mtaa uliokuwa umejaa vumbi, harufu ya moshi wa kuni na sauti za watoto waliokuwa wakicheza kandanda barabarani, waliishi wasichana wanne waliokuwa marafiki wa dhati. Walijulikana kwa kila mtu katika eneo hilo, kwani walitembea pamoja kama kivuli na mwili: Fatime, Gersi, Mariam na katikati yao, Marina. Fatime alikuwa msichana mwenye moyo wa dhahabu. Watu wote walimpenda kwa tabasamu lake la upole na maneno yake ya faraja. Alijua namna ya kutuliza ugomvi kati ya marafiki au majirani, na kila mara alihusiana na wenzake kwa unyenyekevu. Gersi, kwa upande mwingine, alikuwa moto wa kundi. Aliingia kokote na kuacha alama yake, kelele za kicheko, hadithi zisizokoma na hamasa iliyokuwa ikiangaza mioyo ya wengine. Mariam alikuwa na hekima ya ajabu kwa umri wake. Ingawa alikuwa mchanga, alionekana kila mara kama dada mkubwa anayelinda kila mmoja wao. Lakini kati yao wote, Marina ndiye aliyekuwa fumbo. Marina alikuwa na urembo usio wa kawaida, wa kimya na wa ajabu. Ngozi yake iling'aa kwa nuru ya jua la Kokodi, macho yake yalikuwa makubwa yenye kivuli cha huzuni, na nywele zake nyeusi ndefu zilianguka mabegani mwake kama wingu la usiku. Alipokuwa akitembea, watu waligeuka, lakini si kwa sababu tu ya sura yake, kulikuwa na kitu kingine ndani yake. Ni kama kwamba alikuwa akibeba siri kubwa ambayo wengine hawangeweza kuiona, ila walihisi. Kwa nje, Marina alicheka na kucheza na marafiki zake, lakini moyoni mwake alihisi pengo. Wakati Fatime alikuwa akiridhika na maisha ya kawaida na Gersi akifurahia kila sekunde ya sasa, Marina alitamani zaidi. Kila usiku alipolala, alijiona akiishi maisha ya kifahari, magari ya kifahari yakimsubiri, anapanda ndege za binafsi na kuvaa mavazi ya bei ghali yanayong'aa mbele ya kamera. Alitamani kutoka Kokodi, mahali ambapo nyumba nyingi zilijengwa kwa mabati na mitaa ilijaa mashimo ya maji wakati wa mvua. Wakati marafiki zake walizungumzia ndoto za ndoa nzuri na familia zenye furaha, Marina alifikiria tu safari ya kutoka. Mara nyingi aliwaambia kwa sauti ya chini, mimi sitaki maisha haya ya kawaida. Nataka mali, nataka umaarufu, nataka dunia inijue. Wenzake walicheka wakidhani ni ndoto za ujana. Lakini ndani yake, ndoto hizo zilikuwa kama moto unaowaka usioweza kuzimwa. Siku moja walikuwa wameketi kwenye uwanja wa wazi wa mtaa, wakitazama magari machache yaliyokuwa yakipita kwa kelele. Gersi alicheka akisema, Marina, wewe unafikiria sana kuhusu kuondoka. Utatuacha kweli? Marina alitabasamu bila furaha, akajibu, si kwamba nataka kuwaacha, lakini mnaona, hapa hakuna kinachoendelea. Hapa hakuna nafasi ya kuwa mtu mkubwa. Hapa tutabaki kuwa hadithi za vumbi. Maneno yake yaliwachoma mioyo marafiki zake, lakini hawakujua namna ya kumjibu. Kwa siri, Marina alianza kutembelea duka dogo la intaneti lililokuwa katikati ya Kokodi. Huko alitumia saa nyingi akitazama maisha ya watu wengine, wanawake wa Kiafrika waliokuwa wakiishi maisha ya kifahari huko nchi za Kiarabu. Aliwaona wakipiga picha kwenye hoteli kubwa, wakipanda magari ya kifahari na kushikilia pochi za dhahabu. Alijiuliza kila mara, kwa nini si mimi? Kwa nini ni wao na sio mimi? Kadiri muda ulivyopita, tamaa hiyo ikawa kama sumu ikimiminika taratibu kwenye nafsi yake. Marina alianza kubadilika. Mara nyingi alikaa kimya zaidi, macho yake yakitazama mbali kana kwamba alikuwa akiota ndoto zisizoonekana. Fatime alihisi jambo lisilo la kawaida, akamuuliza siku moja, Marina, una afya njema kweli? Mbona siku hizi hucheki kama zamani? Marina alijibu kwa sauti ya polepole, nipo sawa, Fatime. Ni kwamba nafikiria tu kuhusu maisha tofauti na haya. Mariam, akiwa mwenye busara, alimtazama kwa mashaka, akasema, maisha ya ndoto yanaweza kuwa na gharama kubwa, dada yangu. Marina alimwangalia kwa macho yaliyong'aa, akasema, mimi nipo tayari kulipa gharama yoyote.
Kama unavutiwa na maudhui yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kujisajili. Asante. Maneno hayo yalikaa hewani, mazito, kana kwamba yalikuwa unabii. Wenzake walicheka kwa aibu, wakidhani Marina aliongea kwa mzaha. Lakini moyoni mwake, Marina alikuwa tayari amechora mstari. Hakutaka tena kuwa msichana wa Kokodi anayekaa kwenye uwanja wa udongo na kucheka na marafiki. Alitaka kuwa jina, alitaka kuwa alama, alitaka dunia imtamke. Usiku mmoja, akiwa amelala, aliota ndoto ya ajabu. Alijiona akiwa katikati ya jangwa kubwa, mchanga wa dhahabu ukiangaza chini ya mwezi mkali. Mbali kidogo aliona mji wa taa, jengo refu likiangaza na magari yakipita kwa kasi. Alikimbia kuelekea huko, lakini kila hatua mchanga ulizidi kuzama chini ya miguu yake. Ndipo aliposikia sauti ya mwanamume, nzito na yenye mamlaka, ikisema, kila kitu kina gharama. Ukihitaji dhahabu, lazima utoe damu. Alipojaribu kuuliza maana yake, aliamka kwa hofu, jasho likimtiririka usoni. Asubuhi iliyofuata alikaa kimya, macho yake yakitazama mbali zaidi ya Kokodi. Ndoto hiyo ilibaki kama kivuli akilini mwake. Na kwa mara ya kwanza hakuhisi tena kwamba tamaa yake ilikuwa mchezo wa akili za ujana. Alihisi kana kwamba ilikuwa mwaliko. Marafiki zake waliendelea na maisha ya kawaida ya ujana, shule, michezo, ndoto ndogo ndogo. Lakini kwa Marina, kila siku iligeuka kuwa hesabu ya muda: ni lini ataondoka, ni lini atavuka mpaka wa ndoto na kuingia kwenye dunia ya mali na nguvu. Na hivyo, katika mtaa wa vumbi wa Kokodi, hadithi ya giza ilianza. Ndoto za msichana mmoja zikawa mwanzo wa safari ambayo isingeacha mtu yeyote salama. Katika siku za jua kali huko Kokodi, maisha yalionekana kusimama kama vile muda haukusogea. Marina, tofauti na marafiki zake, alianza kuishi kwa ndoto zake badala ya uhalisia. Kila asubuhi, baada ya kusaidia mama yake kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani, alijikuta akitembea taratibu kuelekea duka dogo la intaneti lililokuwa katikati ya mtaa. Hapo ndipo ulimwengu wake halisi ulifunguka. Duka hilo lilikuwa chumba kidogo lenye viti vya plastiki vilivyovunjika upande mmoja na mashine chache za kompyuta ambazo mara nyingi zilikuwa na virusi. Hata hivyo, kwa Marina palikuwa kama lango la siri. Kila mara alipoingia humo, alihisi kana kwamba anavuka mpaka kati ya maisha duni ya Kokodi na maisha ya ndoto yaliyokuwa mbali zaidi ya macho. Alipoanza kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, picha za wanawake wa Kiafrika waliokuwa wakiishi maisha ya kifahari Dubai zilimfunika akili. Aliwaona wakipiga picha wakiwa kwenye majumba yenye taa zinazong'aa, wakivaa nguo zenye chapa maarufu ambazo hata jina lake halijawahi kusikika mitaani kwao. Wengine walipiga picha wakiwa majini, kwenye mashua kubwa ambazo yeye na marafiki zake waliziona tu kwenye filamu. Macho ya Marina yalijawa na wivu na tamaa. Kwani hawa wanawake ni wa kawaida kama mimi? Alijiuliza akitazama skrini. Waliwezaje kufika huko? Nami siwezi. Sauti ya ndani ikamjibu kimya kimya, unaweza, lakini lazima utoe kitu. Mara nyingi Fatime alimuona akikaa kwa masaa kwenye duka la intaneti, macho yake yakiwa hayang'oki kwenye skrini. Siku moja Fatime alimfuata akasema, Marina, kwa nini unajichosha sana kutazama maisha ya watu wengine? Hata hapa tunaweza kuwa na furaha. Marina alimtazama rafiki yake kwa tabasamu lililojaa uchungu na kusema, hapana Fatime. Furaha ya hapa ni ndogo sana. Mimi nataka maisha makubwa. Nataka kuishi pale wanapoishi, pale wanapong'aa. Niko tayari kufanya chochote. Fatime alibaki kimya. Maneno ya niko tayari kufanya chochote yaligonga masikio yake kama kengele ya hatari, lakini hakutaka kubishana zaidi. Miezi ilivyopita, Marina alianza kuwasiliana na wanawake fulani kupitia mitandao. Wengi wao walikuwa wakionekana kwenye picha zao kama miungu midogo, vipodozi vilivyokaa kwa usahihi, miili iliyopendeza na mali zisizo na mwisho. Marina alijaribu kuuliza kwa heshima, mmewezaje kufika pale?
Mmefanyaje kupata maisha haya ya kifahari? Majibu yalikuwa mafupi, mara nyingi yakiwa na mafumbo: si rahisi dada. Ni lazima uwe tayari. Au hakuna kitu cha bure duniani. Maneno hayo yalimwacha na shauku zaidi. Ni nini siri ya maisha haya? Kwa nini kila mmoja anazungumza kwa mafumbo kana kwamba kuna kitu kisichoweza kusemwa wazi? Siku moja alikutana na akaunti ya mwanamke mmoja aitwaye Samira. Samira hakuwa tofauti sana naye kwa sura, lakini maisha yake yalikuwa ya ajabu. Picha za Samira zilionyesha magari ya kifahari, majumba yenye mabwawa ya kuogelea na safari zisizo na kikomo. Marina alijikuta akimtumia ujumbe: "E dada, naomba unisaidie. Nimechoka kuishi maisha haya ya kawaida. Nataka kuwa kama wewe. Tafadhali niambie siri." Kwa mshangao wake, Samira alijibu, "E Marina, usione haya kusema unataka zaidi. Kila kitu kina bei yake. Swali ni uko tayari kulipa?" Marina alitetemeka alipoyasoma maneno hayo. Ndipo akakumbuka ndoto yake ya usiku ule wa jangwani, sauti ile nzito ikimwambia, kila kitu kina gharama. Alijua moyoni mwake kwamba majibu yalikuwa yanaanza kujitokeza. Siku zilizofuata, Samira alimpa dalili zaidi. Alimweleza kuhusu fursa ya kusafiri kwenda Abidjan kwanza, kisha Dubai. Alimwambia kunaye marafiki wanaoweza kumsaidia, lakini hakueleza zaidi kuhusu masharti. Kila mara alipouliza, Samira alijibu kwa neno moja tu, usubiri. Ndipo Marina akaanza kuota mchana. Akiwa amekaa kwenye uwanja wa udongo na marafiki zake, alijiona akipanda ndege kubwa, akitazama chini nchi yake ikibaki nyuma, akielekea kwenye maisha mapya. Aliona akitembea kwenye maduka makubwa ya kifahari, akivaa viatu vya dhahabu, akipiga picha na watu mashuhuri. Mara nyingi alicheka peke yake, macho yake yakiwa mbali na mahali alipoketi. Lakini ndoto hizo pia zilimletea hofu ndogo. Kila mara alipokumbuka sauti za mafumbo, hakuna kitu cha bure. Alihisi kana kwamba alikuwa anakaribia mlango ambao akivuka hangeweza kurudi nyuma. Siku moja, akiwa na marafiki zake watatu, walipokuwa wameketi wakinywa soda kwenye kibanda cha jirani, Marina alijikuta akitamka kwa sauti ndogo lakini thabiti. Mimi pia nataka maisha hayo ya Dubai. Na hata kama itanilazimu kutoa kitu, nitatoa. Sitaishi kama hivi milele. Maneno hayo yaliwafanya wenzake waangaliane kwa mshangao. Gers alicheka akidhani ni mzaha. Hahaha. Wewe Marina utakuwa mwanamke mkubwa wa Dubai. Haya, tutakutembelea basi kwenye jumba lako. Lakini Mariam, kwa macho ya hekima, alimtazama kwa makini na kusema, Marina, kuwa makini na maneno yako. Ukitoa ahadi kwa tamaa, mara nyingine unamuita adui usiyeona. Marina hakujibu. Alitabasamu tu, lakini ndani yake alijua tayari amevuka mstari. Hakutaka tena kuwa msichana wa kawaida wa Kokodi. Alikuwa tayari kwa kila kitu kitakachohitajika. Na hivyo, kwa kauli hiyo ndogo, bila yeye mwenyewe kujua, alifungua mlango wa safari ambayo ingebadilisha maisha yake na maisha ya wale waliokuwa karibu naye milele. Miezi kadhaa baada ya mazungumzo yake ya mwisho na Samira, Marina alianza kubadilika kwa kasi ya ajabu. Wakati marafiki zake walikuwa bado wakiishi maisha ya kawaida ya ujana, shule, michezo, ndoto ndogo ndogo, Marina alianza kuwa kimya zaidi, akawa na tabia ya kujitenga. Mara nyingi alikaa peke yake, macho yake yakiwa mbali kana kwamba yalikuwa yanatazama dunia nyingine. Siku moja, ghafla kabisa, alituma ujumbe kwenye kundi lao dogo la WhatsApp. Ninaondoka kesho kwenda Abidjan kwa mafunzo ya muda. Msiniulize maswali mengi, nitawaeleza baadaye. Fatime aliposoma ujumbe huo, moyo wake uliruka. Aliandika kwa haraka, mafunzo gani tena? Tangu lini? Marina, kwa nini hutuelezi mapema? Lakini Marina hakujibu zaidi ya tabasamu la emoji na neno moja, zamu yangu imefika.
Kesho yake, akiwa amevalia gauni la bluu lililomkaa vizuri na begi moja tu dogo, Marina aliondoka Cocody. Alitembea kuelekea kituo cha basi huku macho ya watu yakimfuata. Marafiki zake walikusanyika kando ya barabara wakimuaga kwa mikono. Gersi alipiga kelele, "Usitusahau, mama wa Dubai." Mariam, kwa upande wake, alibaki kimya, akimtazama kwa macho ya huzuni kana kwamba alijua jambo baya lilikuwa linakuja. Safari ya basi kuelekea Abidjan ilikuwa ndefu, yenye vumbi na kelele. Lakini kwa Marina ilikuwa mwanzo wa maisha mapya. Alipokuwa ameketi dirishani, akitazama mandhari yakipita, miti ya mawese, vijiji vidogo na watoto waliokuwa wakicheza kando ya barabara, alijihisi kana kwamba alikuwa akifungua ukurasa mpya. Ndoto zake zilikuwa zinakaribia kuwa kweli. Alipofika Abidjan, jiji kubwa lililokuwa na kelele za magari, taa za jioni na harufu ya mchanganyiko wa mafuta na jasho, alihisi hofu na msisimko kwa wakati mmoja. Hapo ndipo alipokutana na mtu aliyekuwa akimsubiri, mtu aliyemtambulisha Samira kwa jina moja tu, Malik. Malik alikuwa mwanaume mrefu, mwenye ngozi ya kahawia iliyong'aa na macho makali ya kumchoma mtu. Alionekana wa kawaida kwa mavazi, suruali nyeusi na shati jeupe lililokunjwa mikono, lakini sauti yake ilikuwa nzito na yenye mamlaka. Alipomsalimu Marina hakutabasamu. Badala yake alisema kwa sauti ya taratibu, "Karibu kwenye jiji la milango. Hapa ndipo kila kitu kinapoanza." Marina alihisi mwili wake ukitetemeka, lakini moyo wake uliendelea kusukuma kwa shauku. Aliamini hili ndilo lilikuwa lango kuelekea Dubai alizozitazama kwenye skrini. Malik alimpeleka kwenye hoteli ya kifahari katikati ya jiji. Ilikuwa mara ya kwanza Marina kuingia sehemu yenye mapambo ya kifahari kiasi hicho, mapazia marefu mekundu, harufu ya manukato ghali na kioo cha dari kilichong'aa. Alipopewa chumba chake, alihisi kama ameota. Kitanda kikubwa kilichofunikwa na shuka safi, televisheni kubwa ukutani na dirisha lililotazama jiji lote. Lakini usiku ule, wakati alipojaribu kulala, hakuweza. Ndoto zile zile za jangwa na sauti ya siri zilimjia tena, hakuna kitu cha bure. Kila dhahabu inalipiwa kwa damu. Aliamka ghafla, moyo wake ukipiga haraka, na aliona kivuli kikisogea haraka ukutani. Alipoangaza taa, hakukuwa na kitu. Siku ziliendelea. Marina alipelekwa kwenye mikutano midogo na watu wa ajabu. Wengine walikuwa wanawake vijana waliovaa vizuri, wakionekana kuzungumza kwa siri kana kwamba walihusiana na kitu ambacho hakikuweza kutajwa wazi. Wengine walikuwa wanaume wa heshima, wakiendesha magari makubwa na kutoa ahadi zisizoelezeka. Marina hakuelewa kila kitu, lakini kila mara alihisi kama kila hatua ilikuwa inampeleka karibu na siri kubwa. Miezi mitatu baadaye, Marina alirudi Cocody. Lakini hakurudi yule msichana wa zamani. Aliposhuka kwenye gari, marafiki zake walishangaa. Mwili wake ulikuwa umebadilika, alikuwa mwembamba kwa ustadi, ngozi yake iking'aa kana kwamba ilikuwa imetiwa mafuta ya thamani, na nywele zake zilikuwa laini kama hariri. Lakini kilichoacha alama kubwa zaidi ni macho yake. Macho yale ambayo zamani yalibeba huzuni na pengo, sasa yalikuwa na moto mkali wa ndani, moto wa mtu aliyegusa kitu kisichoweza kuelezeka. Marina, ni wewe kweli? Fatime aliuliza kwa mshangao, akimkumbatia rafiki yake. Umependeza mno. Ulipata wapi haya yote? Marina alitabasamu tu bila kujibu. Alisema tu, nina marafiki Abidjan na pia Dubai. Nitawaeleza baadaye. Lakini ninapaswa kurudi tena. Safari yangu haijakamilika. Gersi alicheka kwa furaha akisema, aha. Nilijua. Sasa umekuwa mwanamke wa Dubai kweli. Lakini Mariam akiwa kimya alimwangalia kwa macho ya wasiwasi. Alihisi kuna giza nyuma ya mng'ao wa Marina. Na hivyo maisha ya Marina yalianza kuingia hatua mpya.
Alikuwa ameshaingia mlangoni mwa mkataba ambao hakuelewa kikamilifu, lakini tayari alikuwa amejifunga. Na marafiki zake hawakujua kuwa kila dakika walioishi pamoja sasa ilikuwa ni saa ya mwisho inayohesabiwa. Usiku mmoja huko Dubai, Marina alijikuta akitembea barabarani akiwa amevalia gauni jekundu la kuvutia. Taa za jiji zilikuwa zikimulika majengo marefu, magari ya kifahari yakipita kwa mwendo wa kasi, na upepo wa jangwa ukipuliza kwa moto na manukato ya ghali. Lakini ndani ya moyo wake hakuona furaha bali hofu isiyoelezeka. Alipofika hoteli kubwa katikati ya jiji, gari la kifahari aina ya Range Rover lilisimama karibu yake. Dirisha lilishuka taratibu na sauti nzito ya kiume ikasema kwa upole lakini kwa mamlaka, "Ipanda ndani." Bila kuuliza, Marina alitii. Ndani ya gari kulikuwa kimya. Hakukuwa na muziki, hakukuwa na simu, hakukuwa na mazungumzo. Alijikuta akitazama taa za jiji zikibaki nyuma yao na badala yake wakiingia eneo la giza lisilo na kelele. Kadiri walivyozidi kuondoka mjini, moyo wake ulianza kupiga haraka zaidi. Baada ya muda mfupi, gari lilisimama katika uwanja mkubwa wa mchanga. Marina alifungwa macho kwa kitambaa cheusi na akaongozwa na mikono ya baridi kuelekea ndani ya jengo la ajabu. Harufu ya uvumba mzito ulijaa hewani na alisikia milio ya ngoma ndogo kwa mbali. Alipoondolewa kitambaa, macho yake yalikutana na mandhari ya kutisha. Chumba kikubwa kilikuwa kimezungukwa na mishumaa mirefu iliyokuwa ikiwaka, kuta zake zikichorwa alama zisizoeleweka. Kati ya chumba alisimama mtu mrefu mwenye vazi jeusi, uso wake umefunikwa na kinyago cha dhahabu. Sauti yake ilitoka kwa uzito wa kifua. Hakuna kitu cha bure, Marina. Kila mtu anayetaka kupokea lazima atoe. Marina alitetemeka, akajaribu kuzungumza lakini sauti ikamganda kooni. Unamaanisha nini? Aliweza tu kunong'ona. Mtu yule akasogea hatua chache karibu, mwanga wa mshumaa ukimulika mikono yake yenye pete kubwa. Kama unataka mali, nguvu na umaarufu, lazima ulishe mkataba huu. Kila baada ya miezi 5 utatoa roho ya msichana mwenye umri chini ya miaka 25. Sadaka ya kwanza lazima iwe mtu wa karibu nawe. Hilo ndilo sharti lisiloweza kubadilishwa. Marina alihisi damu yake ikiganda. Uso wa Fatime, wa Gers na wa Mariam ulipita akilini mwake kwa kasi. Alikumbuka kicheko chao, ndoto zao ndogo na ahadi walizotoa za kutosalitiana. Machozi yalijaa machoni mwake, lakini kabla hayajashuka, mtu yule aliinua mkono na kusema, hakuna nafasi ya kurudi nyuma sasa. Ulipoamua kuondoka Kokodi, ulifungua mlango huu. Sasa ni ama uingie ndani au uache kila kitu ulichotamani. Harufu ya damu ghafla ilijaa chumbani. Wanaume wawili walileta jogoo mweusi, wakamchinja mbele ya macho ya Marina. Damu ilikusanywa kwenye bakuli la shaba na mtu yule akaweka kalamu ya manyoya mikononi mwa Marina. Iweka alama yako. Si kwa wino bali kwa damu. Chovya kidole chako na sahihi kwenye mkataba. Karatasi kubwa ya ngozi ilienezwa mezani, imeandikwa maandishi ya ajabu yaliyong'aa kama moto. Mikono ya Marina ilitetemeka, moyo wake ukipiga kama ngoma ya vita. Aliangalia milango ya chumba hicho, lakini walinzi waliosimama kimya walisababisha ajue hakuna pa kukimbilia. Ndipo sauti yake ya ndani ikamwambia, hii ndiyo fursa yako. Kila kitu unachotamani kiko upande huu. Kwa machozi yakitiririka, Marina alichovya kidole chake kwenye damu ya jogoo na akaweka alama yake kwenye karatasi ile ya giza. Mara tu alipoandika jina lake, upepo mkali ulipuliza mishumaa yote kwa pamoja na chumba kikawa gizani. Kisha sauti ile nzito ikasema kwa ukali, mkataba umefungwa. Kuanzia sasa kila kitu kitakuwa chako, lakini kumbuka, kila kitu kina gharama. Saa ya kwanza imeanza sasa. Marina alihisi kama dunia iligeuka.
Kichwa chake kilizunguka na kabla hajajua kilichoendelea, alikuwa amerudi ndani ya gari lile la kifahari. Safari ya kurudi hotelini ilikuwa kimya, lakini ndani yake kulikuwa na kelele zisizoisha. Usiku huo aliposimama mbele ya kioo chumbani kwake, hakuona uso wake kama kawaida. Aliona kivuli cha mwanamke akimchekea kwa huzuni. Ndipo akaelewa, hata bila mtu kumwambia, kwamba roho zilianza kuhesabu. Na kwa mara ya kwanza, Marina alihisi baridi ya kweli, baridi ambayo haikutokana na upepo wa jangwa, bali kutoka ndani ya moyo wake. Wiki chache baada ya kurudi kutoka kwenye jumba la giza, maisha ya Marina Dubai yalibadilika ghafla. Alianza kupata wateja wa kifahari waliokuwa tayari kumlipa mamilioni kwa saa chache tu za usiku. Mavazi ya gharama kubwa yalijaa kabatini mwake, vito vya almasi vikang'aa shingoni mwake, na magari ya kifahari yalikuwa yakimsubiri kila alipohitaji. Lakini pamoja na utajiri huo wote, moyo wake ulikuwa mzito. Kila usiku alilala akisikiliza sauti za ajabu zikimnong'oneza masikioni. Kumbuka mkataba, muda unakaribia. Kila ndoto aliyoota, uso wa Fatime ulikuwa ukijitokeza. Fatime alikuwa kama dada kwake, msichana mnyenyekevu, mcheshi na mwenye matumaini makubwa. Waliwahi kula pamoja, kucheka pamoja na hata kulia pamoja walipokumbuka maisha magumu ya Kokodi. Sasa jina la Fatime ndilo lililokuwa likichezwa kama wimbo wa giza kichwani mwa Marina. Mara kwa mara aliota ndoto ambapo aliona mikono ya Fatime ikimfikia, macho yake yakiuliza, kwa nini mimi? Usiku mmoja, Marina alipewa bahasha nyeusi chini ya mlango wake. Ndani yake kulikuwa na maandishi mafupi. Miezi 5 inakaribia. Tenda. Chagua. Ukishindwa, roho yako ndiyo itakayolipwa. Moyo wake uliruka kwa hofu. Alijua ilikuwa ni ishara kutoka kwa wale watu wa giza. Hakukuwa na njia ya kuepuka. Siku zilizofuata alianza kumuita Fatime mara kwa mara, akijifanya ni kwa upendo na urafiki. Njoo utembee nami kidogo Dubai, nitakununulia nguo mpya, alimwambia kwa sauti ya upole, ingawa ndani yake kulikuwa na mapanga ya hatia. Fatime, kwa moyo wake safi, alikubali bila kusita. Alifurahi kumwona rafiki yake akifanikiwa na aliamini Marina angemsaidia pia kupata maisha bora. Hakujua kwamba safari yake ingeisha haraka. Usiku uliopangwa ulifika. Marina alimpeleka Fatime kwenye hoteli ya kifahari kando ya bahari. Walikula chakula cha kifahari, wakacheka na Fatime alionekana mwenye furaha isiyo na kifani. Lakini kadiri muda ulivyopita, Marina alianza kuona vivuli vikicheza kando ya ukuta. Saa ya ukutani ilipoonyesha saa 6 kamili za usiku, upepo mkali ulivuma ghafla kupitia dirisha lililokuwa limefungwa. Mishumaa iliyokuwa mezani ikazimika yenyewe. Fatime akastaajabu, Marina, kuna nini kinaendelea hapa? Marina hakuweza kujibu. Kwa mara ya kwanza machozi yakamwagika hadharani. Alijua sasa ilikuwa ni wakati wa maamuzi. Mlango wa chumba cha hoteli ukafunguka taratibu na wanaume wawili waliovaa mavazi meusi wakaingia. Walimbeba Fatime kwa nguvu, naye akapiga kelele za hofu. Marina, nisaidie. Kwa jina la Mungu, nisaidie. Sauti hiyo ilimchoma Marina moyoni. Alijaribu kusogea, lakini miguu yake ilihisi kama imefungwa kwa minyororo isiyoonekana. Kila kitu kilikuwa kinatokea kwa kasi, lakini ndani yake alihisi kama muda umesimama. Fatime akalazwa juu ya meza kubwa ya mawe, katikati ya chumba kilichogeuzwa kama madhabahu ya giza. Mtu yule mwenye kinyago cha dhahabu, yule yule aliyemleta kwenye mkataba, akatokea tena. Akasema kwa sauti nzito, sadaka ya kwanza. Kwa jina la damu hii, mkataba unathibitishwa. Upanga mrefu wenye kung'aa ulitolewa. Marina alitaka kupiga kelele, alitaka kupinga, lakini ulimi wake ulishindwa kutamka neno lolote. Kwa sekunde chache, macho ya Fatime yalikutana na macho ya Marina.
Hayakuwa macho ya lawama pekee, bali pia ya maombi, maombi ya mwisho ya roho iliyosalitiwa. Kelele kali ikasikika na damu ikamwagika juu ya sakafu ya jiwe. Fatime hakuhema tena. Mwili wake ukawa kimya na moshi mweusi ukaanza kutokea kutoka kwenye kifua chake, ukapotelea hewani. Marina alijikuta peke yake tena kwenye chumba cha hoteli, lakini sakafu ilikuwa safi kana kwamba hakuna kilichotokea. Hakukuwa na damu wala mwili wa Fatime wala walinzi. Lakini alipoangalia mikononi mwake, pete ya dhahabu mpya ilikuwa imevaa kwenye kidole chake. Sauti ile ile nzito ikamwambia kutoka gizani, "Umefanya vizuri. Mlango wa utajiri umefunguliwa kikamilifu. Lakini kumbuka, hii ni mwanzo tu. Kila baada ya miezi 5, roho mpya italetwa. Ukikosa, wewe ndiye utakuwa sadaka." Marina alidondoka sakafuni, akalia kwa uchungu usioweza kuelezeka. Alijua amemsaliti rafiki yake mkubwa. Alijua damu ya Fatime ingeendelea kumfuata maishani mwake. Lakini pia alijua mkataba haukuwa na kurudi nyuma. Kwa mara ya kwanza, Marina alihisi kuwa malkia wa kifahari aliyekuwa amevaa mavazi ya thamani, lakini ndani yake alikuwa mfungwa wa damu. Baada ya usiku ule wa kutisha, Marina hakuwahi tena kuwa yule msichana aliyefurahia vicheko na marafiki wake. Kila anapofunga macho, sura ya Fatime hujitokeza. Macho yake ya mwisho, yenye maumivu na huzuni, yaligeuka kuwa kivuli cha kudumu katika ndoto zake. Alipoamka kila alfajiri, mara nyingi alijikuta miguu yake imechafuka kwa damu isiyoelezeka. Hakukuwa na jeraha, lakini sakafuni palikuwa na alama za nyayo nyekundu ambazo zilitoweka baada ya dakika chache. Wakati mwingine aliposogea kioni ili kujitazama, aliona uso wa Fatime ukijitokeza nyuma yake, ukiwa na tabasamu la huzuni. Dubai ilianza kumfahamu Marina kama mwanamke wa kifahari zaidi, mwenye mali na ushawishi. Alimiliki magari ya kifahari, nyumba yenye bwawa la dhahabu na kadi za benki ambazo hazikuwa na kikomo. Lakini nyuma ya pazia, maisha yake yalikuwa mateso. Kila mara aliposhika vito vya thamani, alihisi baridi kali ikipenya mifupa yake. Kila gari jipya alilopanda, alisikia sauti ikimnong'oneza, "Hii ni damu ya rafiki yako, usisahau." Kama unavutiwa na maudhui yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kujisajili. Asante. Marafiki wachache waliomsogelea walihisi kitu cha ajabu. Wengine walimwacha polepole, wakihisi nguvu ya giza iliyomzunguka. Marina alibaki mpweke katikati ya umati wa watu waliomtazama kwa heshima na wivu. Miezi miwili baada ya sadaka ya Fatime, Marina alianza kupata matatizo yasiyoelezeka. Mara kwa mara, kioo kilipovunjika chumbani mwake bila kuguswa. Nyumba yake ilianza kutoa sauti za ajabu usiku, kama miguu ya mtu akitembea kwa hasira. Lakini kilichomtisha zaidi kilikuwa ndoto alizoanza kuota. Usiku baada ya usiku, alijikuta yupo katika kaburi la giza, akiwa amevaa mavazi meupe yaliyolowa damu. Fatime alikuwa amesimama mbele yake, akisema maneno yale yale kila mara. "E Marina, damu hainywiwi bure. Utalipa kwa njia ya mwili wako au kwa nafsi yako." Ndoto hizo zilipozidi, Marina aliamua kumtafuta Sheikh maarufu wa kidini mjini Dubai. Alipoingia msikitini, mwanga wa mishumaa ulizimika ghafla na Sheikh akamwangalia kwa hofu. Bila kusubiri maelezo yoyote, alimtazama na kusema, "E binti, umekwisha jiingiza katika agano ambalo hata malaika wanalia nalo. Hii siyo baraka ya Mungu, ni laana ya damu. Haitaisha hadi sadaka zako ziwe zimekamilika au hadi ujiokoe mwenyewe kwa gharama kubwa." Marina alishtuka. Alijua sasa kwamba alichokikubali hakikuwa mchezo wa anasa, bali ni kifungo cha milele. Mwezi wa nne ulipoanza, Marina alipokea barua nyingine nyeusi kama ile ya mwanzo. Ilikuwa na maneno machache tu. Sadaka ya pili inakaribia. Kumbuka makubaliano. Marina alipohisi sauti hiyo akilini mwake, moyo wake ulikuwa mzito zaidi.
Alijua lazima mtu mwingine achukuliwe. Lakini roho yake ilikataa. Alijaribu kutafuta njia ya kutoroka, akipanga kuondoka Dubai na kurudi Afrika. Lakini kila mara aliponunua tiketi, ndege aliyotaka kusafiri nayo iligairishwa au kupata ajali. Mara moja alipokuwa tayari kupanda, aliona maono ya damu ikimwagika kutoka mbinguni juu ya ndege hiyo. Kwa hofu, aliacha safari. Ilionekana wazi hakuna njia ya kuikwepa laana hiyo. Kila usiku Marina aliposimama kwenye jumba lake la kifahari, alihisi kama mfungwa wa gereza la dhahabu. Kuta zenye mapambo ya almasi zilimwonekania kama minyororo. Samani za kifahari zilikuwa kama mizoga isiyo na roho. Ndani yake, moyo wake ulizidi kujaa giza. Hakuwa tena msichana mdogo wa Kokodi, bali aligeuka kuwa kivuli kinachoishi kwa hofu. Alipojiangalia kioni usiku mmoja, hakujiona tena kama Marina. Badala yake, macho yake yalikuwa mekundu kama ya mnyama, na nywele zake zilipeperuka kana kwamba upepo wa kuzimu ulipita chumbani. Sauti kali ikamnong'oneza, "Uko upande wetu sasa. Ukikimbia, utakulaumiwa mara mbili. Ukikubali, utakuwa malkia wa damu milele." Marina alidondoka chini, akalia kwa uchungu. Machozi yake yaliangukia sakafuni na kugeuka kuwa matone madogo ya damu. Ndipo alipogundua ukweli wa kutisha: utajiri alioupata ulikuwa mzuri kwa macho ya ulimwengu, lakini ndani yake ulikuwa moto wa kuzimu. Na zaidi ya yote, roho ya Fatime haikuwahi kuondoka. Kila usiku, kelele yake ya mwisho, "E Marina, nisaidie," iliendelea kumgandisha damu. Ilikuwa ishara kwamba hata kama angemtoa mtu mwingine kama sadaka, hangeweza kufutwa hatia ya msaliti. Kwa mara ya kwanza, Marina alitamani kufa badala ya kuishi na mzigo huo. Lakini alijua kifo chake hakutakuwa mwisho, bali mwanzo wa mateso makubwa zaidi. Hapo ndipo alipoelewa kweli maana ya maneno ya yule mtu wa kinyago cha dhahabu. Mkataba huu hauna mwisho. Miezi ilivyopita, Marina alijaribu kila njia ya kusahau barua ile nyeusi iliyomjia. Aliweka ratiba ya shughuli nyingi, sherehe, safari za kifahari, ununuzi wa magari mapya, lakini kila mara akijaribu kufunika hofu yake, kivuli cha laana kilionekana zaidi. Sauti isiyo na mwili ilianza kumtokea mchana kweupe. Ilimnong'oneza kwenye magari yake ya kifahari, ilimzomea akipumzika kando ya bwawa, na mara nyingine alihisi kama mtu anampumua shingoni. Kila mara ilikuwa ikisema kitu kimoja: sadaka ya pili inakaribia. Usipotekeleza, utajitoa wewe mwenyewe. Marina alijua sasa kwamba alikuwa amenaswa. Haikuwa tena swali la kama ataendelea, bali nani atakayeangukia kuwa sadaka ya pili. Usiku mmoja alipokuwa ameketi sebuleni mwake, macho yake yakiwa mekundu kwa kukosa usingizi, aliona orodha ya majina ikijitokeza kwenye kioo cha meza ya glasi. Majina ya marafiki wachache aliowahi kuwa nao huko Abidjan, pamoja na wafanyakazi wake wa sasa wa nyumbani Dubai. Jina moja liliangaza zaidi kuliko yote: Halima. Halima alikuwa msichana mdogo kutoka Zanzibar, aliyekuja Dubai kutafuta riziki kama mfanyakazi wa ndani. Mnyenyekevu, mwenye moyo safi, na kila mara alimwita Marina dada. Mara nyingi Halima alikuwa akimwombea kwa siri, akimtazama kama mwajiri ambaye alimpa nafasi kubwa maishani. Lakini sasa jina lake liliandikwa kwa damu kwenye meza. Marina alijua kilichomaanishwa: Halima ndiye aliyeteuliwa. Marina alilia usiku huo mzima. Alikumbuka nyakati ambazo Halima alimletea chai asubuhi, akimuuliza kama amepumzika vizuri. Alikumbuka sauti yake laini akimwimbia nyimbo za Kiswahili wakati akifanya kazi jikoni. Kwa nini yeye? Marina aliuliza gizani. Kwa nini kila mtu asiye na hatia? Lakini sauti ile ile ikajibu, kwa sababu damu safi ndiyo nguvu ya kweli. Usipomtoa yeye, wewe mwenyewe utatolewa. Siku tatu baadaye, Marina alipokea bahasha ya pili ya giza chini ya mlango wake.
Ndani yake kulikuwa na sindano yenye kioevu cha ajabu cha rangi nyeusi na kipande cha karatasi kilichoandikwa "Choma katika damu yake. Usiku wa mwezi mpevu, saa 6 kamili. Mlango utajifungulia." Marina alitetemeka aliposhika sindano hiyo. Alijua sasa hakuna njia ya kukwepa. Laana ilikuwa imefungwa kama minyororo isiyoonekana. Usiku wa mwezi mpevu ulipofika, alijikuta tena akitembea kuelekea jengo lile lile lenye giza, mikono ikitetemeka huku Halima akiwa amepoteza fahamu kutokana na dawa aliyoweka kwenye kinywaji chake. Mlango ule ule wenye mihuri ukajifungua na baridi kali ikampiga uso. Ndani, madhabahu ile ya dhahabu ilimsubiri, iking'aa kwa mwanga wa ajabu. Marina aliweka mwili wa Halima juu ya madhabahu. Moyo wake ulipiga kwa nguvu kiasi kwamba alihisi kifua chake kitatoka. Sauti ikamnong'oneza tena kwa nguvu kuliko awali. Choma sasa, kabla ya saa 6 kupita. Kwa mikono inayotetemeka alichukua sindano na kuichoma kwenye mshipa wa Halima. Mara damu nyeusi ilianza kusambaa mwilini mwake. Halima alifumbua macho kwa uchungu, akamtazama Marina kwa macho ya maumivu na mshangao. Dada, kwa nini? Aliweza kusema kwa sauti dhaifu kabla mwili wake haujakosa pumzi kabisa. Maneno hayo yalimchoma Marina kama upanga wa moto. Lakini haikuwa na nafasi ya kugeuka nyuma. Sakafu ilianza kutikisika na madhabahu ikameza mwili wa Halima ndani yake kana kwamba haikuwepo kamwe. Baada ya kifo cha Halima, madhabahu ilitoa mwanga mkali ulioujaa ukumbi mzima. Mara hii sauti haikunong'ona tu, bali ilisema kwa uwazi, Umefanya vizuri. Utapewa zawadi ya heshima. Kuanzia sasa utamiliki sio mali tu, bali pia roho za watu zitakazokutumikia. Utakuwa juu ya kila mmoja na dunia itakupigia magoti. Marina alihisi nguvu mpya ikimwingia mwilini. Alihisi kama angeweza kuamuru upepo, moto na hata mawazo ya binadamu. Lakini pamoja na nguvu hiyo, kulikuja mzigo mkubwa zaidi. Alijua sasa kwamba kila sadaka ilivyoongezeka, ndivyo laana inavyomfunga zaidi. Alipotoka kwenye jengo hilo, usiku ulikuwa mtulivu ajabu. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na kelele kubwa ya maumivu. Alihisi mikono yake imechafuka kwa damu ya Halima, damu ambayo haingetoweka hata akiosha kwa maji ya bahari yote. Na zaidi ya yote, ndoto mpya zilianza kumtisha. Alimwona Halima na Fatime wakiwa pamoja, wakimnyoshea vidole kutoka kwenye kaburi la giza, wakisema kwa sauti moja, Ulipaswa kuwa dada, si muuaji." Marina alijua sasa kwamba hakukuwa na kurudi nyuma. Mkataba wake ulikuwa umeshafungwa na sadaka ya pili ilikuwa ni mwanzo wa safari ya kuzama kabisa kwenye giza lisilo na mwisho. Tangu siku ile ya pili ya sadaka, Marina hakuwahi kuwa yule yule tena. Ndani yake kulikuwa na nguvu mpya, nguvu ya ajabu ambayo ilimpa uwezo wa kuamuru watu bila hata kutamka neno. Alipoketi tu, kila mtu karibu naye alihisi shinikizo lisilo la kawaida na kumtii kana kwamba ni sheria ya asili. Alipojaribu mara ya kwanza nguvu hii, ilikuwa kwa mshangao kabisa. Alikuwa kwenye mkutano wa kibiashara na wawekezaji kutoka Ulaya. Mmoja kati yao, mtu mwenye kiburi, alikataa kusaini mkataba wake. Marina alimtazama tu kwa macho makali na ghafla akainua kalamu na kusaini bila kuuliza tena. Kila mtu alibaki kimya akidhani ni heshima ya kawaida. Lakini Marina alijua ndani ya nafsi yake kwamba macho yake sasa yalikuwa na mamlaka ya giza. Lakini kila nguvu inakuja na mzigo wake. Usiku wake haukuwa tena wa usingizi wa amani. Kila alipofunga macho, alijikuta katikati ya makaburi yenye giza, akizungukwa na sura za waliokufa. Fatime na Halima walikuwa mstari wa mbele, macho yao yakiwa mekundu kana kwamba yanawaka moto. Marina, damu yetu ipo mikononi mwako, walinena kwa pamoja. Kila mara waliponena, ardhi chini yake ilipasuka na mikono ya mizoga ikijaribu kumvuta chini.
Alipoamka, mara nyingi alijikuta jasho linamtiririka, moyo wake ukipiga haraka. Lakini cha ajabu, kila asubuhi alihisi nguvu zake zikiongezeka zaidi. Marafiki wachache wa karibu waliobaki Dubai walianza kugundua mabadiliko. Marina hakuwa tena yule mama wa furaha wa starehe na safari. Alikuwa kimya zaidi, mwenye hasira ndogo ndogo, na mara nyingi akionekana kuzungumza na mtu asiyeonekana. Siku moja, rafiki yake mmoja aitwaye Sofia alijaribu kumshauri. Marina, umebadilika sana. Kuna kitu kinakula nafsi yako. Labda unahitaji mapumziko au hata msaada wa kisaikolojia. Marina alimtazama kwa macho yake mapya yenye mamlaka. Sofia alitetemeka mara moja, akanyamaza na kubadilisha mada. Hapo ndipo Marina alipojua kwamba sasa alikuwa hatarini zaidi ya alivyodhani. Wiki chache baadaye, wakati akitembea ndani ya jumba lake la kifahari, alipata alama mpya kwenye ukuta wa chumba chake cha kulala. Haikujulikana nani aliyeiandika. Kwa wino mwekundu uliofanana na damu, iliandikwa: Sadaka ya tatu itafungua milango ya milele. Ukichelewa, nguvu zako zitaanza kukukata. Marina alihisi mwili wake mzima kutetemeka. Hakuwa na muda wa kupumzika tena. Sadaka ya pili ilikuwa imempa nguvu, lakini sadaka ya tatu ingeufungua mkataba kikamilifu. Alijua alimaanisha nini, ukamilifu wa utumwa kwa giza. Usiku huo, ndoto yake ilibadilika zaidi. Aliona jiji la Dubai likiteketea kwa moto, majengo marefu yakiporomoka na watu wakipiga kelele wakikimbia. Juu ya mawingu aliona kivuli chake mwenyewe kimepanuka, macho yake yakiwa mekundu kama ya mapepo. Halima na Fatime walimtazama tena, lakini sasa walionekana kuwa na jeshi lote la roho nyuma yao. Ukichukua sadaka ya tatu, utakuwa mmoja wao. Macho yako hayatakuwa ya binadamu tena, bali ya pepo. Utaishi milele, lakini sio kama mwanadamu. Marina alipiga kelele akijaribu kukataa, lakini kivuli chake kikubwa kilimkumbatia na kumfunika. Alipoamka alikuwa kitandani, macho yake yakimwaka kwa rangi nyekundu kwa sekunde chache kabla hayajarejea kawaida. Alijua sasa kwamba ndoto ile haikuwa ndoto ya kawaida, ilikuwa onyo na pia ahadi. Siku zilizofuata, Marina aliona jinsi nguvu zake zinavyoongezeka kwa kasi. Aliweza kuamuru wafanyakazi wake kufanya mambo ya ajabu kama kusimama kwa saa moja bila kusogea au kurudia maneno aliyosema kama kaseti iliyorekodiwa. Lakini kadiri nguvu hizo zilivyoongezeka, ndivyo macho yake yalivyokuwa yakionekana kuwa mekundu mara nyingi bila hiari yake. Alipojikagua kwenye kioo, mara nyingine aliona kivuli kingine kikimtazama nyuma ya macho yake. Kivuli ambacho hakikuwa chake. Marina alijua hakuwa na chaguo. Sadaka ya tatu ilikuwa lazima. Lakini tofauti na za awali, sasa moyo wake ulijazwa na hofu ya kina. Kwa mara ya kwanza tangu aingie kwenye mkataba huu wa giza, alianza kujiuliza, je, ni bora kufa kuliko kuendelea kutoa damu ya wasio na hatia? Lakini kabla hata ya kupata jibu, mlango wa chumba chake ulijifungua ghafla na upepo mkali wa baridi ukaingia. Sauti ile ya zamani ikasema kwa sauti kali zaidi kuliko awali. Huna muda wa kujiuliza tena. Chagua sadaka yako ya tatu au macho yako mapya yataangalia giza la milele kutoka ndani ya kaburi. Miaka mitatu baada ya usiku ule wa kifo cha Halima, hadithi ya Marina iliendelea kuwa siri mjini Dubai, ingawa baadhi ya majina ya wasio na hatia yalianza kupotea bila kufahamika. Lakini mbali, katika mji mdogo wa Kokodi, msichana mmoja aliyeitwa Lela alikuwa akiwa na ndoto kubwa kama zile za Marina hapo awali. Lela alikuwa mrembo, mwenye akili na alikuwa akitumia muda wake mwingi kuangalia mitandao ya kijamii. Alikuwa na hisia ya ajabu ya kuvutiwa na mafanikio makubwa, maisha ya kifahari na video za kimtandao zinazoonyesha watu wakishinda kwa kasi. Lakini ndani yake kulikuwa na utamu wa huzuni, kama pengo dogo lisiloelezeka.
Siku moja alipokuwa akichambua kifaa chake cha zamani cha flash USB, alikuta video iliyokuwa imehifadhiwa kwa jina la Marina. Video hiyo ilikuwa ya kale, iliyoandikwa kwa kamera ya ndani, na ndani yake Marina alielezea kila kitu kwa maneno ya wazi: mkataba wa giza, masharti ya sadaka na vifo vya marafiki zake wa Kokodi. Lela alitazama video hiyo mara kadhaa, moyo wake ukipiga kwa hofu na mshangao. Aliona picha za Fatime na Halima, kifo chao, na hatimaye Marina akiwa ameketi kimya akijaribu kuikwepa laana. Kila sekunde ilikuwa ni onyo, kila sauti ilikuwa mwito wa giza. Lakini jambo lililomfanya zaidi kuzingatia ilikuwa jezi la mama yake lililionekana kwenye video, likitambulisha historia ya familia yake. Lela alijua bila shaka kuwa alikuwa mrithi wa mkataba. Kila hatua aliyoichukua tayari ilikuwa imeandikwa kwenye dhahabu ya historia ya giza. Baada ya kuona video hiyo, Lela alihisi mchanganyiko wa hofu na mshangao. Aliposogea kioo, aliona uso wake ukijibadilisha kidogo, macho yakimwangazia kwa rangi ya giza. Kila aliposikia sauti ya uhuisho wa Marina, alihisi mkono wa kale ukimshika, akimwambia kwa sauti, "Umechaguliwa. Mzunguko haujaisha. Hakuna anayekwepa jina la mwisho." Lela alijua sasa kuwa lazima afanye maamuzi makubwa. Lakini tofauti na Marina, yeye alikuwa na fahamu ya historia na alijua hatima inahitaji ustadi wa akili na ushujaa. Aliamua kusafiri hadi Abidjan, mahali ambapo baadhi ya mali za Marina zilikusanywa. Lela alipata usbu nyingine na baadhi ya hati zilizofichika ndani ya nyumba iliyokuwa imetengwa. Aliona ramani, alama za ajabu na maelezo ya kina kuhusu jinsi kila sadaka ilivyofanywa na jinsi roho zilivyoishia kusababisha nguvu isiyoisha kwa mrithi anayefuata. Lela alijua hakuwahi kuwa peke yake. Sauti za Marina na roho za waliokufa ziliendelea kumnong'oneza. Huu si mchezo, walinena kwa sauti za pamoja. Ukiingia hakuna njia ya kurudi nyuma. Alipofika kwenye jangwa lililoangaziwa na jua, Lela aliona kivuli cha Marina kwenye kioo kilichokuwa kimeachwa kimya. Alijua lazima achukue hatua haraka. Hii ilikuwa chaguo la mwisho, awe mrithi wa mkataba au hatimaye mzunguko wa laana utaanza tena, kuingia kwa jina jipya, huku majina mapya yakionekana katika mitandao ya kijamii. Lela alipiga hatua ya kwanza kuelekea chumba kilichofichika ndani ya jangwa, na kila kipande cha mchanga kilipochomoka chini yake, alihisi hofu na nguvu kwa wakati mmoja. Hapo ghafla, kioo kiligeuka na uso wa Marina ukaonekana ndani yake, akimwangalia kwa macho makali yaliyojaa giza. Hii ndiyo mwanzo wako, mrithi. Hakuna anayeokoka jina la mwisho. Sasa wewe ndiye wa mwisho. Mzunguko unaanza tena. Lela alijikuta peke yake, lakini hakuwa mpweke. Kila ishara ya giza ilitazama, kila kivuli kilimsogelea. Lakini tofauti na Marina, Lela alikuwa na ufahamu wa historia na alijua lazima achague njia ya busara, kuchukua nguvu au kujaribu kuvunja mzunguko bila kuchukua njia ya pekee ya mrithi. Ndoto zake mpya zilianza kuunda mzunguko usio na mwisho, nguvu, tamaa na hofu vikijishughulisha kwa pamoja. Lakini Lela alijua kuwa hatimaye atakuwa mpigania haki na akili, akijua kuwa kila jina linaloingia kwenye mkataba lazima lione hatima yake. Baada ya kuona nguvu na mateso yaliyowazunguka Marina, Lela alijua kwamba maisha yake hayatakuwa yale yale. Lakini tofauti na msichana aliyekuwa amekumbwa na laana kabla yake, Lela alikuwa na fahamu ya historia na hivyo alijua kuwa kila hatua aliyoichukua lazima iwe ya busara. Alipofika Senegal, mahali ambapo Mariam, rafiki wa mwisho wa Marina, alikuwa amepotea na kuishi kwa jina jipya, Lela alihisi hofu ya ajabu. Jiji la pwani lilikuwa tulivu, lakini hewa ilijaa mzigo wa siri na nguvu zisizoonekana. Lela alifika kwenye nyumba ndogo, ikiwa imetengwa kwenye mtaa uliokaa mbali na wengine. Mlango ulifunguliwa kwa hatua taratibu, na alipoingia ndani, aliona kioo kikubwa kikiwa kimetandaza katika sebuleni.
Kioo hicho kilionekana kawaida, lakini ndani yake kulikuwa na uso wa Marina ukiangalia nyuma, macho yake yakimwangazia Lela kwa giza na uhakika. Mara hiyo, Mariam alitokea, sauti yake ikiwa na hofu kidogo. Nilijua utakuja. Hapa ndipo mwanzo mpya wa mzunguko. Huu haukuwa muda wa pili, bali sasa wewe ndiye wa mwisho. Lela alitetemeka, akijua kuwa wakati wa kuamua umekuja. Kila hatua iliyokuwa imeandikwa kwenye video za Marina ilikuwa ni mwongozo, na kila ishara ya giza ilimpa onyo lisilo la kuambiwa. Kila kioo kilipojitokeza, Lela aliona majina ya wanawake waliokuwa wakiangukia kwenye mkataba wa Marina: Fatime, Gers, Halima. Kila mmoja akiwa na uso wenye huzuni akiuliza, kwa nini unachagua hii njia? Sauti ya Marina kutoka kwenye rekodi ilijibadilisha kuwa sauti hai. Hakuna anayeokoka jina la mwisho, kwa sababu ni lile linalofunga. Lela alijua sasa hatua yake ya kwanza kama mrithi wa mkataba ilikuwa kuchukua uongozi wa mzunguko huu wa giza. Lakini alikuwa na chaguo la pekee: kuchukua nguvu za mrithi wa awali au kujaribu kuvunja mzunguko, huku hatima yake ikiwa hatarini. Kama unavutiwa na maudhui yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kujisajili. Asante. Usiku ule ulipofika, Lela aliamua kuingia ndani ya chumba kilichopambwa kwa mishumaa na alama za giza, hivyo kufungua mlango wa mkataba kama yalivyokuwa yakifanywa na Marina awali. Kila ishara ya giza ilimzunguka na kioo kilimwangalia akiwa peke yake. Alipogusa kioo, macho ya Marina yaliibuka ndani yake, nguvu, hofu na majuto yote yalichanganyika katika wimbi la giza. Lela alijua kuwa hataweza kurudi nyuma na hakuna mtu wa kumwokoa. Mara ghafla, mlango wa chumba ule ukafunguka na hewa ya baridi ikaingia ndani ya chumba. Sauti ya Marina ilisikika, Umechaguliwa. Mzunguko haujaisha. Sasa wewe ndiye wa mwisho. Ndani yako kuna nguvu, lakini pia kuna laana isiyoisha. Lela alichukua hatua akijua kuwa sasa ni mrithi wa mkataba. Alijua kwamba kila video aliyoitazama, kila mlango aliyoufikia, kila roho iliyolipwa, ilikuwa sehemu ya historia ambayo sasa ilikuwa chini ya udhibiti wake. Ndoto za wafu hazikuishia. Fatime, Gers na Halima walionekana tena, wakimnyoshea vidole kutoka kwenye kivuli cha giza. Sasa ni wakati wako. Chukua nguvu au upate mateso. Lela alijikuta akiingia katika mzunguko usio na mwisho. Kila ishara, kila kivuli na kila kelele ya giza vilikuwa sehemu ya historia ambayo haingeisha. Lakini tofauti na Marina, Lela alikuwa na ufahamu na hatimaye alijua nguvu na giza havina mwisho, lakini akili na ujasiri vinaweza kubadilisha jinsi mzunguko unavyosogea. Aliporudi mitaani ya Dakar, akaunti yake ya Instagram ilibaki hai, lakini chapisho lake la kwanza lilikuwa nukuu: Sikutaka, lakini ilikuwa imechelewa. Mzunguko unaanza tena na sasa mimi ndiye mrithi. Giza lilikuwa likimzunguka, lakini nguvu za Lela zilikuwa zimejaa amani ya hila. Mzunguko haukufungwa, badala yake, jina jipya lilitokea na kwenye video zake, uso wa Marina ulionekana kwenye kioo akimshika Lela macho. Hadithi hii haikukoma, ilikuwa mkataba usio na mwisho ambapo kila tamaa, kila anasa, kila nguvu ilikuwa na gharama ya roho. Kama hadithi hii imekukamata, usisahau kupenda video hii, kujisajili kwenye channel ili usikose chochote, na kutuambia maoni yako kwenye sehemu ya comments.